Hapana mama, nisamehe mama.
Kazi nikufundishe mwenyewe na kutuma kazi, wewe unaenda kufanya kazi ya kunifuatilia. Sasa nataka nikuulize, kazi nilokutuma umefikia wapi?
Hapana mama, mimi nilienda lakini wamenishinda nguvu.
Mjinga wewe! Katika kazi zangu sijawahi kushindwa hata siku moja. Kila ninapokutuma kazi unasema umeshindwa, wamenizidi nguvu. We mpuuzi eh? Sasa nisikilize nikwambie, hiyo adhabu nilokupa ya kulala hapo ni ndogo sana. Ngoja nikupe adhabu nyingine.
Hapana mama, usiseme.
Eti hapana mama.
Sasa bwana wewe, nataka kukwambia jambo leo. Baada ya muda mrefu nimekaa kimya, leo nimeona nikupasulie jipo. Wewe baba yako alifariki, hata wewe bado hujazaliwa, bado uko kwenye tumbo la mama yako. Mama yako alikuwa anahitaji vifaa vya kwenda kujifungulia wewe yani. Na hata baba yako alikuwa ana kazi yoyote ya maana hapa kijijini, akaona hii jambo zito kwangu hii. Alichoamua yeye akaenda kuiba. Alivyoenda kuiba bwana huko, kabla hajabahatika kutoka na vifaa vile alivyoiba, wakamdaka. Kumdaka bwana yeye, baadhi kikapita kipondo pale, kipondo kipondo, leta mafuta taa, wamemchoma moto. Basi baba yako ndio alikuwa amechomwa moto.
Maskini babangu. E Mwenyezi Mungu, msamehe makosa yake. Lakini bibi, vipi kuhusu mama yangu?
Mama yako alikutelekeza wewe kwangu mimi toka ukiwa mdogo sana. Umekuwa kwa kunyonya maziwa ya ng'ombe, lakini sitaki hata kusikia hadithi za huyo mama yako. Sitaki kumuona kabisa katika mji wangu huo hapa. Sitaki kumuona hata akisikia nimekufa, sitaki kumuona mama yako anakanyaga hapa. Hata kaburi langu asije akaliona.
Lakini bibi, mama yangu si yupo?
Kama ninavyokuambia bwana wewe, hizi hadithi ni ndefu mno. Siku nyingine tukipata wakati nitakusimulia zaidi, lakini sasa hivi unaona jua hiyo linakwenda. Naenda porini katafute kuni, tuje tupike hapa, tutafute riziki.
Sawa bibi yangu.
Utete, nimefanya jitihada zangu nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi naona jitihada zangu zinagonga ukuta. Unafikiri tunaweza kufanikiwa kweli?
Mbigili, nimejaribu kupambana na nguvu nzito za kijiji cha Mkongo, lakini nimeshindwa. Na mtu aliyenifanya nishindwe ni mmoja na si mwingine, ni Nyangemba.
Nyangemba? Nyangemba. Kwa nini Nyangemba?
Nyangemba ndiyo kabeba amani ya kijiji, furaha na ulinzi mzima wa kile kijiji kinasimamiwa na Nyangemba. Nyangemba ana fimbo ya urithi iliyotoka kwa wafalme na wafalme, mababu na mababu. Yeye ndiye kakabidhiwa ile fimbo, anaimiliki. Na Nyangemba bila ile fimbo hawezi kuwa Nyangemba. Na sisi pia akiwa na fimbo yake hatuwezi kumfanya chochote, hata tufanye kitu gani.
Kwa hiyo ina maana Nyangemba ndo ana hazina kubwa ambayo inaweza kunifanya mimi nitawale kijiji au nitawale watu au nifanye chochote kile ninachokitaka.
Mbigili, na sio tu kijiji, bali ni zaidi ya vijiji. Utakachotaka kukitawala chochote, kiumbe cha aina yoyote, hautaweza kushindwa ukiwa na ile fimbo.
Niachie, nitalifanyia kazi.
Sio rahisi kama unavyofikiria, inahitaji akili nyingi kuliko nguvu.
Nimekuelewa.
Tike.
Kwa nini bibi hataki kuniambia ukweli kuhusu mama yangu? Mimi mama yangu ni nani?
Pepe,
Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu? Na isitoshe, sijawahi kukuona hapa kijijini hata siku moja.
ni kweli mimi naitwa Utete, natokea hapo kijiji cha pili cha Nyaruanda. Nimekuja kwako, nina hadithi nzuri inayomhusu mama yako.
Mamangu?
Ndiyo, mama yako
Wewe unamfahamu mamangu?
aswa, namjua vizuri sana. Na mama yako ni mtu ambaye wakati mwingi anakuwaza, anakufikiria muda mwingi sana, anatamani angekuwa karibu na wewe, hata hivi vikazi vidogo vidogo umsaidie. Nafasi hiyo kaikosa kama mzazi, namuumiza sana. Mara nyingi huwa nikimwona mama yako namuhurumia sana, kwani ni mtu ambaye hachoki kulitaja jina lako kila panapokucha.
Mamangu kwa sasa yuko wapi?
Mamako yupo, lakini mamako kaniagiza kuna kazi anahitaji umsaidie kama utakuwa tayari.
Mimi niko tayari Utete kumsaidia mamangu kazi yoyote ile ambayo atanipatia, msaada wowote ule.
Vizuri sana, kijana shupavu.
Unanipeleka kwa mamangu
Hapana, ila hivi karibuni utamwona mama yako, atakuja kwa ajili yako na atakwambia kazi gani anahitaji umsaidie. Sawa?
kweli Utete?
Shh. Haraka haraka haina baraka. Subiri mama yako utamuona. Tike.
Anamjua mamangu huyo?
Wewe shetani, unaweza ukaniambia umefuata nini katika mji wangu?
Nyangemba, mila na tamaduni zetu ni kusalimiana bwana. Hiyo ndo salamu.
Sina haja salamu na wewe. Miaka yote hiyo uliokaa hujaona kuja kunisalimia, mpaka leo ndio unakuja kunisalimia.
Mimi nimekuja kukusabahi tu, na kama hautojali ningependa kufanya mazungumzo na wewe.
Mimi sina mazungumzo yoyote na wewe. Sina mazungumzo yoyote na wewe. Naomba uondoke katika mji wangu. Toka katika uwanja wangu.
Sijakataa kutoka. Vipi kuhusu milasi yangu?
Bwana, una milasi gani kwangu? Una milasi gani kwangu wewe? Toka bwana.
Si umetaka nitoke? Nitatoka. Lakini kaa ukijua dhamira na lengo langu lazima litimie katika kijiji hiki. Nitarudi kwa ajili yako.
Shetani mkubwa wewe. Hutapata chochote ulichokikusudia. Labda pumzi yangu ikatike. Mbavu.
Agalilala, agalilala mu nkolimbo. Agalilala, agalilala mu nkolimbo. Kwogera njogera omweru takira muddugavu. Agalilala.
Weka banda banda kazi munzila. Weka banda banda kazi munzila. Ya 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 ya. Toka lelo kabanda banda kazi munzila. Weka banda banda kazi munzila. Ya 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 ya. Toka hapa kabanda banda kazi munzila.
We! We Kabanda we! Eh, Kabanda! Kabanda! Ah, Kabanda! Kabanda! Ni nyinyi mlionituma haya ninayoyafanya. Na ni nyinyi ndio mmenipa nguvu na uwezo wa kufanya yote ninayoyafanya. Wakati wote niwaahidi kafara za damu kuzifanya dhidi yenu. Eh? Na muda wote nimekuwa nikizitekeleza. Naombeni zile nguvu ambazo mmeniahidi kipindi chote mtanikabidhi. Nipatieni zile nguvu sasa ili nikamilishe kafara zenu, nikamilishe mambo yenu yote mlionituma. Siwezi kukamilisha hayo bila ya huyu. Lazima awe mtawala wa kijiji ili mambo yetu na sisi yaende kiurahisi. Ah, Kabanda we. Ah, Kabanda we.
Ah, kabanda banda kazi munzila. We kabanda banda kazi munzila.
Hapa sasa nimemaliza.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Na hichi ulichokifanya kina maana gani?
Mbigili, hii ni adhima nzito sana niliyokupa. Wakati huu Nyangemba atakuwa na wasiwasi sana dhidi yako, kwa maana tayari ameshakuona katika kijiji, hivyo atakuwa anajiuliza mengi sana, kijijini umefuata kitu gani? Kwa hiyo kabla tujaruhusu majeshi ya wenzetu yatukabili, ni lazima na sisi tujipange. Hapa nimeziomba nguvu ambazo zitakusaidia wewe,
Lakini mimi bado nina wasiwasi.
wala usiwe na mashaka wala wasiwasi, kwa sababu Nyangemba bado hajajua wewe una dhamira gani ya kile kijiji. Angekuwa ameshajua ungekuwa na wasiwasi. Na kama itoshi, hizi nguvu za Kabanda zitakusaidia wewe kuingia na kukurahisishia mambo yako mengi sana katika kijiji cha Mkongo. Hivyo basi, sihitaji upoteze muda tena. Nahitaji urudi katika kijiji cha Mkongo ili ujue kila kinachoendelea, tujue tunaanzia wapi na tunamaliza wapi.
Sawa, nimekuelewa.
Aya.
Hii hali ishakuwa mbaya hii. Hapa lazima nifanye kitu hapa.